Unajua kwenye swala la drag race, kwa wale wadau ambao wanafuatilia drag race tangu kipindi cha miaka ya nyuma, miaka mitatu minne nyuma, kuna gari huenda walikuwa wanaiona sana. Yaani kuna gari kama hii haihitaji introduction kwa sababu watu wanakuwa wanaiona mara kwa mara, lakini sasa hao wadau hawapati chance ya kujua hii gari, mwenye hii gari ni nani, imekuwaje na kwa nini ana gari ya namna hii. Yaani the only car ambayo let's say hii nose cut karibia yote ni carbon fiber. Sawa, lakini sasa kwenye session hii ya Meet the Drivers leo tupo na owner mwenye hiyo gari. Sasa nataka tumjue kwa undani, tusikie story yake kwenye swala la drag race, imekuwaje, aliingiaje, atupe story fupi, atuambie yeye ni nani na mengineo, tupate kujua ya zaidi. Sasa tuko mbele hapa, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Martin. Ndio mmiliki wa hii gari hapa, ni Volkswagen Golf MK6R model ya 2013. Ni 2.0 liter engine, turbo na ni all wheel drive. So kwa kifupi sisi tumeanzia kwenye drag race kipindi hicho tuna Subaru, tulikuwa tuna Subaru back in days.
Ngoja kwanza, ushawahi kumiliki Subaru aina gani?
Yes, nishawahi kumiliki Subaru, yeah. Shamiliki Subaru Legacy, shamiliki WRX, yeah, back in days.
Okay.
Baadaye baada ya kumiliki Subaru nika shift nikanunua Volkswagen Golf GTI before this one.
Okay.
Na story yangu kidogo ya kununua hiyo Golf, kuna mtu nilikuwa namdai. Sasa akawa ameshindwa kunilipa, akawa akaniambia bwana wewe chukua tu bwana hii gari. Chukua hii gari utaka ucompensate tu madeni yako. So yeah, ndo ilikuwa gari yangu ya kwanza Volkswagen Golf GTI, ilikuwa ni nyeupe.
Okay.
Then nilivyonunua ile gari bwana, nikawa nime build nime experience kitu cha tofauti sana, nikasema bana, kumbe this platform iko vizuri.
Uko ume experience kitu cha tofauti wewe.
So after that nafikiri nikanunua hii Golf. Kipindi ambacho nanunua this model ndio nilikuwa mtu wa kwanza Tanzania
Yes, hilo ni kweli.
kuleta hii gari. So I was the first one, na of course tulikuwa tunaangalia kwenye reviews na the performance wise drag race. Kwa then tukadecide kununua hii Volkswagen. Of course tulinunua ile full spec ambayo inakuja na sunroof, inakuja na leather seats na of course inakuja na vitu extra vingi kibao. So since then ndio tukaanza procedure na hizi gari.
Sasa the moment umeamua kutoka kwenye, ulikuwa kwenye Subaru ukaja uka experience Golf hizi, was it kwa sababu ya drag race au ilikuwa ni mapenzi tu then drag race ikaja baadaye au ilikuwaje?
Yes. Yeah. Drag race mimi kweli toka zamani ni kitu ambacho tulikuwa tunafanya kipindi kile kwa Center, tunaenda na Maltesa, tuna race race, baadaye tunakuja na Subaru, tuna ua engine. Of course ni kitu ambacho tulikuwa nakipenda, lakini Golf yangu ya kwanza kumiliki ambayo ndio kama nakwambia story yake ilipotokea, sikuchukua purposely kwa ajili ya mashindano.
Ya mashindano, yes.
Yeah, niliona tu gari nzuri na naweza nikawa nayo, na niliona baadhi ya watu kipindi hicho akina Eba wana Golf na zinafaa vizuri, nikasema, let me see, let me try this one. Then baada ya kuingia sasa katika this community nika realize kwamba hizi gari zina potential kubwa na zina potential ya kufanya vitu vingi sana compare to labda upande mwingine wa Subaru kipindi hicho na miliki Subaru.
Okay. Sasa tungependa tufahamu kidogo. Kwa nini ukubaki kwenye GTI sasa ukaamua ku upgrade?
Okay. Well, GTI ilikuwa inanipa challenge moja. Of course kipindi niko na GTI nilipo suka suka kidogo nikawa nafanya hizo drag race na wadau katika group letu na nini, lakini tulikuwa napata struggle moja kubwa. GTI ni front wheel drive.
Okay.
Kwa hiyo kama tunavyojua on the race tunakuwa tuna launch na nini, kwa hiyo haikuwa ile full race car ambayo unaweza ukaingia katika competition na ukafanya kitu kikubwa. So hiyo swala la kuwa front wheel drive nilikuwa na option mbili, either nifanye conversion iwe all drive or ni buy new car. So
Lakini the cost ukaona it's better kununua.
of course kufanya conversion is bit cheap kuliko kununua gari nyingine.
Kweli?
Yeah, kuliko kununua gari nyingine. But of course mimi ni fan wa 6R, kwa hiyo nilikuwa ni gari ambayo nilikuwa naifuatilia, naifanyia review hapa na pale, so nikaona it's the best car kwa kipindi kile.
Then ndio nikafanya maamuzi hayo.
The first experience ya kwanza kabisa ambapo baada ya kuipata hii gari then ukakaa nayo, unajua tunasema kuna vitu vinakuwa vina miss ndio unaamua kuongeza, uwaga haiji automatically. Ulienda QC ukanyoshwa, ukaona "Ah, ngoja niongeze vitu." Hebu tupe safari ya hiyo, imekuwa na changamoto gani au imekuwa na faida gani baada ya kufanya vile?
Yeah, nikija of course katika mashindano zaidi, eh.
Yeah.
Unajua kwa mfano sisi katika kundi, group, katika klabu yetu ya RT Motorsport naweza kusema kwamba tuna competition kubwa ya ndani kuliko hata kucompete na watu wengine wa nje.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yani sisi ndani kwa ndani, bwana, una gari hii, una gari hii, tunakuwa tuna ile kutunishana misuli, bwana, mimi gari yangu ndio top sasa hivi, ndio gari yangu ndio kitu. Kwa hiyo competition ni kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi nilinunua hii gari kwa ajili tu ya kuwakomoa watu, yani kwamba bwana sasa nyie si mshanisumbua huku, mshanisumbua huku sana, sasa nimewaletea kiboko yenu.
Ya kuvimbia wana, ya kuwavimbia eh. Eh.
Kwa hiyo nimenunua hii gari kiukweli, kabla hata gari haijafika nilikuwa nimeshanunua na vitu vya kubuild gari tayari. Kwa hiyo gari mimi imefika ma down pipe, ma intercoolers, intake, hivyo ni vitu ambavyo tayari vimefika, hata gari haijafika bado. Nasubiri tu gari ije. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba hii gari lazima nije ni mod, nitie mod, niweke tune ili niweze kuifurahia zaidi na niweze ku keep ile competition na watu wenzangu katika club.
Okay. Na disappointment zake ni nini? Yaani vitu ambavyo inaharibika, yani matatizo yake haswa.
Yeah. Gari bro, kiukweli zina challenge. Hamna gari ambayo ina challenge. Hata ununue gari gani bro, ukishaileta kwenye issue ya drag race, ukishai mod kwenye street race na nini, challenge ni nyingi sana bro, na sometimes unaweza ukapata challenge ambazo mpaka zikatamani ukasema like no, I'm not doing this anymore, sitaki tena.
Okay.
Lakini challenge zipo bro, kwa sababu haya ni magari, ni mavyuma.
Yeah, ni kweli vikakataa.
Sometimes unaweza ukafunga vitu vingi vikakataana, ukafunga hiki ukaenda ukashindwa, ukafanya hivi.
Eh, eh,
Kwa hiyo challenge kubwa hasa katika magari yetu haya ya German cars, kwa ujumla hapa Tanzania, challenge kubwa kwenye upande wa mashindano, tuna lack sana matuner.
Okay.
Mappers wa kutune hizi gari ni changamoto sana. Kwa hiyo ili mimi niweze kutune hii gari inabidi ni make contact na tuner kutoka Ujerumani au kutoka Kenya ili aweze kutune gari yangu.
Kuchuni
Hapa Tanzania hakuna mtu wa kutune, of which it's expensive kwanza, na pia ni tofauti kubwa sana tuner akitune remotely na tuner akitune akiwa ndani ya gari.
kudeal nao na ile akiwepo pale, yes.
Kwa hiyo akiwa ndani ya gari anakuwa anasikiza gari, anajua gari nataka nini. Akitune remote ni kwamba unamtumia logs alafu unamhadisia like hiki na hiki na behave hivi na yeye ndio ajue hivyo, na pia anakuwa anatengeneza tune nyingi ambazo inabidi ya limit power kwa sababu hana ile clear picture ya gari ina behave vipi tofauti anafanya kwa kukalia like let's do this kwanza afu nikuangalie how does it behave, tofauti na akiwa na.
Yeah, kwa kukadiria, yes, anakuwa anafanya kwa kukadiria kwamba kwa yes. Aha.
Kwa hiyo bro, ndio changamoto kubwa sana sana ambayo sasa hivi tunakumbana nayo.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kuna fursa sasa kwa watu au wachuna tunaonao wajiongeze au wawepo wengine sasa kwa ajili ya kuchuni hizi gari, si ndio?
Yeah, tuning is a process, na unajua katika process ya kutune kuna changamoto nyingi sana. Unaweza ukasema leo naanza kujifunza kutune, ukasoma, lakini ukajikuta miaka 5 ya kwanza ushaua magari ya watu, ushapoteza reputation, usha nini tena, watu hawakutaki tena, mpaka siku unakuja wewe unaibuka tena kuja juu, watu ah bana jamaa tuna.
Umeishia katikati. Aha.
Kwa hiyo it's a process, na of course watu wengi kwa sababu watu wengi ambao tuko nao naweza kusema kiuhalisia hamna mtu, watu wengi katika platform yetu ya German Cars wengi hatuna matuner, lakini pia wengi wamekuwa wazito kujaribu matuner ambao wanachipukia hapa local, wanakuwa wazito.
Yeah. Yaani mtu hataki ku make room ya error, kufanya error yoyote kwamba engine ikafa au ikawaje.
Yeah, kwanza bro, I can tell you these cars are very expensive. Sio tu kununua, they are very expensive ku maintain.
Yeah.
Yani kwanza it's expensive to buy, si gari ambayo kila mtu anaweza akaamka tu akaenda kununua, na pia ni gari ambazo ni expensive pia kuziendesha. Yani to build these cars they are very expensive. Kwa hiyo sasa unakuta ushafunga vitu vyako, vitu vyenyewe vyote una import, hamna vinavyopatikana hapa. Kwa hiyo unasema ah bwana, nimpe mshikaji tuna hapa wa East Car. Unaona, hebu kashafanya bwana, kwambia bwana mimi naweza, nipe. Unakuwa kidogo mzito, Kaniulia engine huyu, story tukarudi tulipotoka. But so far tuna appreciate matuna hapa local ambao wakina Altron ambao tunaona wanafanya kazi kubwa sana kutune Subaru na nini, they're doing very well. So we are looking forward, yani kama mbeleni huko, kwa sababu unajua Subaru na hizi gari ni platform mbili tofauti.
Yeah, kweli.
Yeah, naamini mbeleni wakijiongeza, wakija huko, I believe watafanya vizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo unataka kumshauri mtu kwa kumwambia labda kwa sasa hivi hii gari thamani yake, kusema unataka kuimport, inaweza ikawa ina estimation zake ipo kwenye, kwa sababu naamini kuna watu ambao wanakuangalia wanapenda pia wasema, ah, mi one day nitakuja kuwa na ile gari na hivyo
Yeah. Sasa hivi kuimport bro,
roughly tu labda inacheza kuanzia hapa mpaka hapa.
yeah, usipate pressure, usipate stress for yani at least utapata the cheapest labda 50 million, utapata gari ambayo ipo kwenye condition nzuri, but hiyo unakuta iko stock car.
Eh, okay. Eh,
Kwa hiyo kingine pia kuimaintain, kuipa hii power, you will add another money na nini ya, kwa hiyo inacheza huko, unaweza ukapata pia hadi 8 milioni, inategemea bro na condition hizo gari.
okay.
Sometimes pia before ukuta 6R na bei kuliko hata RS3, unashangaa, ah, what the fuck, hiki kitu gani, mbona hii iko juu sana? Kwa hiyo inategemea na uliponunua, market yako uliponunua, na gari na condition gani, na gari ipo katika hali gani.
Yes. Eh,
Unaweza ukaipata bei rahisi zaidi pia kuliko hata hapo.
aha.
Inategemea wapi ambako umenunua na umenunua gari yenye spec gani.
Okay, na investment yake ya kufanya iwe na power zaidi. Umeshaendesha Subaru maybe na umeshasikia labda wengine. Comparison ikoje? Yaani ipi labda ina gap kubwa, hii investment inakuwa kubwa zaidi au ndogo?
Yeah, investment bro ya Volkswagen especially Golf ambayo mimi nimetumia, investment bro ya kuinvest ni kubwa kwa sababu majority ya parts zake nyingi za performance hazipatikani local, you have to import it.
Mm. Okay.
Either ununue Ujerumani, ununue UK, ununue US, yani huwezi kuzipata rahisi.
Uingereza, yes.
Kwa hata mimi nikitaka engine ya hii gari sasa hivi siwezi kuipata Ilala, umeona, itabidi ni import na engine ije kwao, ni import hata hizo vifaa vya nini, inabidi ninunue kutoka nje, angalau ndo nitapata unafuu.
Yeah, kutoka nje.
Lakini kwa gari kama za Subaru nini, unaweza ukaua engine sasa hivi ukaenda Ilala ukanunua engine nyingine ukafunga gari katembea.
Okay. Na kwa kitu kingine unahisi investment uliofanya ni sahihi kwenye kuinvest kwenye hii gari inakupa kile ambacho ulikuwa unakitarajia au inakupa na zaidi au imekupa below?
Ah, okay. Kiukweli bro, nikiongea ile uhalisia kabisa, there was a time hapo katikati niliona is not worth investing kabisa kabisa, kwa sababu nilikuwa nimeshafunga vitu vingi, I spent millions of money, nimeshafanya vitu vingi na still gari ilikuwa haiendi, yani haiendi vile ambavyo mimi nikienda kushindana na wenzangu naona ah, bado niko chini, nasumbua hivi na hivi.
Ehe, haiendi, iko chini.
But nafikiri kwa kipindi hiki cha sasa hivi recently naweza kusema hii gari sina deni nayo, sina deni nayo kwa sababu nilipata the right tuner, nikafanya the right tuning, nikapata the right setup.
Okay.
So sasa hivi naweza kusema ndio labda katika drag ndio gari ya Ujerumani inayopiga the best time kwenye drag kuliko gari zote Tanzania, ambao 11.3 quarter mile.
Mm. Yes. Aha.
Yeah, kwa wakati huu I'm pretty sure kuna gari huenda zina uwezo zaidi ya hii, lakini nimezungumzia kwenye drag.
Okay.
Drag ndio ambayo inapiga the best time, yeah, at the moment.
Ni kipimo, yes. Aha. Sasa tuelekee kwenye hizi event za drag races. Kwa hapa Tanzania, I'm not sure kama umeshiriki nyingi sana, lakini nje ya mipaka nadhani umetoka, umejionea. Na hebu tupe experience kidogo ya hizi drag race ambazo umezishiriki za nje compare na za hapa ndani. Na kwa hapa ndani pia hii transformation ya kutoka kule kimbizana QC kule mpaka hiyo kupata proper places za kukimbiza na nini, inakuwa unaona mabadiliko yapo au ni kidogo?
Yeah, mabadiliko yapo na so far game linaenda vizuri. Kwa the drag race ambazo nimeshiriki hapa Tanzania na ambayo nimeshiriki pia na ya Kenya, so far mabadiliko yapo na tunaona kabisa sasa tunapoelekea tunaelekea kuzuri, kwa sababu ukiangalia back in days, labda miaka 3 nyuma, tulikuwa hatuna hata events hapa Tanzania ambazo ziko legal kabisa gari kushindana.
Mm.
Ilikuwa inaonekana ukiwa na sport car hizi drag race nini, ulikuwa unaonekana kijana muuni, lakini au mpiga makelele au nini, lakini kumbe kuna vijana wenye heshima zao tu wanapenda huu mchezo na wana uwezo wa keep up the pace na Kuendelea kushiriki.
Eh, yeah, ni kweli.
So far kwa miaka hii miwili hapa iliyotokea toka hii DTT wameanza na wengine na mpaka tunaenda hivi Arusha kesho kutwa kufanya hii event ya TTMC, unaweza ukaona kabisa kwamba game imetoka mbali, imetoka kutoka kushindana QC midnight mpaka sasa hivi kushindana sehemu ambayo ni legal kabisa na mko mnalindwa. So far iko vizuri. Wenzetu labda wa Kenya walianza haya mambo kabla yetu sisi hapa, walianza hizi event kuziandaa before sisi hapa, kwa hiyo wako mbali sana compare na sisi, lakini sisi tulipoanzia tumeanzia pazuri, na sasa hivi watu wana awareness sana, drivers wana, we have a lot of fast cars hapa, drivers wana experience, kwa sababu most of drivers ambao tunashiriki hapa ni wale wale ambao tulikuwa tukishiriki Kenya kipindi kile.
Yeah, miaka ya nyuma, yes.
So mimi naona sasa hivi tulipofikia bro, tuko sehemu nzuri, na tukiendelea ku keep this pace in 5 years to come itakuwa drag race ni story nyingine kabisa Tanzania.
Okay, sasa una lipi labda la kuambia wa hao wanaoandaa hizi events? Kuna maboresho labda wafanye au kuna kipi waongeze, kipi wapunguze?
Yeah. Kiukweli hakuna kitu ambacho hakina changamoto, hakuna kabisa kitu ambacho hakina changamoto, especially kwa hizi event ambazo sasa hivi Tanzania ndani ya miaka miwili mitatu ndio tumeanza, lazima kuna changamoto moja mbili tatu zinaendelea, na naamini kabisa waandaaji wa hizi event changamoto wanazopitia hazijirudii kwenye event zinazokuja. So mimi kiukweli ninachowaambia tu wa keep up, tuendelee changamoto na maboresho, nafikiri wengi wanayajua na tumeshakaa chini sana na hao event organizer, tumeshawaambia, na of course ni watu ambao wanaona kabisa nikitoka kwenye event hii changamoto hii, event inayokuja unaona kabisa hii changamoto wameifanya.
Wameifanyia kazi.
Event inayokuja kwa hiyo after a time, give it time, after a time tunaweza kufanya event ambazo changamoto zikawa sio major, lakini zikawa changamoto za kawaida tu.
Okay, na kwa upande wenu sasa nyie madereva, sababu hizo issue pia zinategemea nyie madereva.
Yeah.
Kwa upande wenu labda unaonaje, mna organizations au mnaendaje kuhakikisha kwamba mko pamoja?
Okay. Well, uzuri ni kwamba kwa Tanzania uzuri ninachokiona madereva wengi au almost wote tunafahamiana.
Okay.
Tunafahamiana na tunajuana na hatuna, sioni kama kuna quarrels. Ni mimi naweza nikampigia simu Jason tukaongea vizuri despite his driving JDM. Yeye anaweza akanipigia simu tukaongea vizuri despite I'm driving German. So all drivers nafikiri tuko sawa, sidhani kama kuna changamoto kubwa sana ambazo tunaenda personal, lakini katika hizi event nafikiri ni issue ambazo kama hivi unakuta hizi meet drivers kwa tunapoendelea kukutana, kwa mimi natokea labda RT Motorsport, naweza nikakaa mwezi mzima sijakutana na dereva anayetokea labda kwa kina Moleli, Uptown Custom, labda nimekaa miezi hata mitatu sijakutana na mtu anayetokea labda J-Spec au sija kumtokea Altron, sijapata nafasi ya kukutana, lakini through hii meet drivers leo nakutana na Altron, nakutana na Moleli, nakutana na nani, nakutana na Uptown, nakutana.
Yeah. Uptown Customs. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa tuna create more bond kuliko before. So I think this is the best idea.
Sasa tuingie kwenye rival iliyopo ya JDM na watu nyie wa GDM.
Yeah.
Upepo ukipima mnaonaje? Wewe kama wewe unaona kuna nani hapa? Ah, huyu JDM mbona kama anaweza kawa tishio sana kwangu huyu.
Okay. Unajua bro, naweza kusema uhalisia kabisa. Yaani despite kwamba unamiliki German GDM au unamiliki JDM, magari yote yanakimbia. Yote bro yanakimbia. It's depend tu na proper na setup gani unayo. Kwa hiyo kuna ile kasumba bwana German zinakimbia sana. Lakini pia bro JDM zipo ambazo hufuati bro. Wapo akina Jason wana Evo, wapo akina Gap Tool, umeona, zipo Subaru DPH ambazo ni gari tishio bro.
Okay.
You probably unaweza ukaenda na Germany yako ukajikuta umekaa unashindwa kuelewa, ah bana nimekaa vipi?
Yani kweli.
Yeah, kwa hiyo
Natumai ile list ya event inayofuata umeiona magari yaliyo register, list ni ndefu sana.
yeah, this ni ndefu sana.
Na kuna ambao unajua ukiangalia unaona, ah, huyu kibonde yani huyu haruki hapa haendi, lakini kuna mmoja unaangalia unaona, huyu, hiyo tunaongea general sasa kwamba huyu anaweza akawa tishio.
Yeah, generally.
Yani kwenye ile list kuna ambao unawaza, huyu jamaa huyu.
Yeah, kwa Tanzania wapo sio mmoja bro. Wapo watu ni tishio. Ukizungumzia kwenye labda JDM ipo hivyo kama ya Jason ni one of the fastest car hapa, na hata ukiangalia kwenye drag time ndio namba moja.
Yeye ndo anaanza kwenye drag, inafuatia mimi hapa.
Okay, kwa maandalizi ambayo umeshafanya, unajiona kwenye ranki gani pale na umejiandaaje? Yani kuna kipi ambacho natumai tulikuwa wote Kigombe, gari ilipata itilafu.
Yeah, tulikuwa yeah, ipata hitilafu kidogo.
Sasa I think hii ni chance sasa ya kwenda kuprove kwamba ile ilikuwa ni tatizo la kiufundi tu. Sasa tuelezee umejipangaje hapo na unajiona ukiwa wapi kwenye zile ranks pale.
Yeah. Mi nafikiri kama tutafanya run vizuri, gari hazitosumbua. Unajua sometimes unaweza kuwa unapanga, unafika pale na gari nayo inapanga mambo yake. Kama gari haitosumbua, nafikiri challenge itakuwepo. Nafikiri tutatoa challenge sana kama RT Motorsport, challenge itakuwepo na gari zetu ambazo tumesajili. Of course kwenye klabu yetu tumesajili hii Golf 6R pamoja na Golf 7.5.
Okay.
Yeah, ndio tumezisajili. Challenge itakuwepo, lakini pia tunaamini kwamba zipo gari ambazo zina challenge pia, ambazo kiukweli tukikaa tukiamka tunasema bwana da bwana wale jamaa sijui itokee nini tupite mbele, au nao siku tunao wanakaza, ah bwana tutakutana nao wale jamaa. Ipo gari kama hiyo ninavyokuambia, kama Gap Tool hivyo ya Daddy Loretta, one of the proper car ambayo iko vizuri. Ipo hiyo hivyo Jason, mmoja kati ya gari proper. Ipo gari ya Maskman, umeona ile 7.5, one of the best of the best car, umeona. Kwa hiyo tunaamini katika hawa watu watatu kwa hapa local, yupo Efra naye, Efra Wheels naye na ile 7.5 yake pia.
Okay.
Tunaamini yani hizo gari nne kwa za sisi ambao tuko local pamoja na hii this one ni gari ambazo zitakuwa zina challenge sana katika event inayofuata.
Aha. Kuanzia kwenye kures QC na nini, kuna watu walishai kupiga na umeenda Kigombe imekuwa hivi hivi. Naamini kuna kiporo, yaani unahisi hii this is unfinished business hii. Hapa naenda kukuta, yani nani unatamani kusema, yani yule nataka nikutane naye, yani inabidi tu nikutane naye, au hata kama hamjawahi kurace, lakini kuna gari unaiona, nataka nipime na hii gari fulani.
Yeah.
Unahisi ni gari gani ambayo ungependa ukutane nayo tu?
Okay. Kikweli bro, ukiwa una fast car, you always want to race fast cars.
Okay.
Yeah. Yani once you have a fast car, you always unakuwa na ile desire ya kujipima na watu fast, faster kukuzidi wewe labda probably.
Okay.
Kwa hiyo kuna gari ambazo ziko fast kama za kutajia hizo gari za kina Jason, hiyo Daddy Loretta, kina Maskman, Efra, their cars are fast ambazo wame event. Kwa hiyo hata mimi nakuwa na ile hamasa ya kusema sasa bwana ilibidi kwa sababu jamaa wako fast na mimi tupo kwenye group moja, hebu tuende tukakae ulingoni tuone tunaweza tukafika vipi.
Ngoja na mimi sawa sawa. Sasa kwenye kuelekea kesho kutwa, tunadhani tuna siku 3 tu kuelekea kwenye event ya, tungependa una nini labda cha kuambia mashabiki au madereva wenzako au waandaaji pia kuhusu kuelekea kwenye ile siku?
Yes. Yeah, mi nafikiri cha kuambia mashabiki kwamba wawepo tu wa kutosha. Event ni event kubwa sana na kiukweli tumeona mwamko wa drivers. Tuna drivers wengi, haijawahi kutokea katika event ya local kana registered driver wengi kama vile.
Yes.
Event imekuwa na hamasa sana sana, ni kitu kikubwa kiukweli kimefanyika sana katika nchi yetu toka tumeanza hii game. Kwa hiyo naamini event itakuwa ni one of the best event ya kufanyika, na hiyo kwa mashabiki, kwa madereva pia. Yani nafikiri tuendelee kupambana na magari yetu yakae vizuri zaidi, kuepusha disappointment nyingi pale. Kwa waandaaji nafikiri kila kitu sasa hivi kimeshakaa under control.
Okay.
Tunaona maandalizi kwenye magrupu yanavyoendelea, naamini yani TTMC wameshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo tutegemee kuona makubwa pia kutoka kwako.
Inshallah Mungu akijalia bwana.
Basi. Basi tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Thanks for your time.
Okay.
Naamini hii itakuwa ni sport yetu ya kukutana sasa mara kwa mara.
Muhimu sana bro.
Tuje tushare vitu na mashabiki, nadhani wana vingi vya kusikia kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tupende kukukaribisha zaidi.
Sawa sawa. Asante sana.
Tukitoka Kigombe tutakuja tena tupeane taarifa, tukitoka samani, tukitoka Mererani tutapeana tena taarifa kwamba bana ilikuwaje na hivi na hivi.
Mirani. Yeah. Yeah, kweli.
Tutabidi tuje tukae tupeane tena experience. Kwa hiyo msichoke kukaribia pia kwetu.
Sawa sawa. Hamna shida, hamna shida.
Thanks for your time bro. Karibu sana.
Okay, thanks bro. Okay, asante.
Nashukuru.
Okay.